Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kufunga dimba nami nipate nafasi ya kuchangia katika wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Kama kawaida, kwa dhati ya moyo, kwa kweli mimi napenda kumshukuru na kumpongeza shemegi yetu wana Kilombero, waziri wetu Dr. Ndumbaro, kwa maana mama yetu anatoka kule, na naibu waziri Mheshimiwa Mary, kwa sababu hawa walikuja jimboni kwetu mapema sana, Mheshimiwa Naibu Spika, na wakatusaidia kufanya jambo kubwa kabisa kuliko mambo mengine makubwa ya mambo ya utalii na kulinda rasilimali ambayo hayajawahi kufanyika maeneo mengine. Kwa mara ya kwanza watu waliona askari wakifukuzwa hadharani baada ya kupatikana ushahidi wa kutosha kwamba askari wale walikuwa wanatuhujumu na kunyanyasa wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwenye jambo hilo. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swala la soko. Alijibu hapa juzi Mheshimiwa Waziri kwamba yale maelekezo yake ya kutujengea soko la samaki zuri pale kwenye daraja la Magufuli yapo kwenye bajeti hii. Na mimi naomba waheshimiwa wabunge, jamani, tuchangie, tuboreshe boreshe, mwisho wa siku tupitishe bajeti hii wana Kilombero wapate soko hili la samaki. Na Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie kuna kijana mmoja hapa wa Kilombero anasoma chuo kikuu hapa, ni injinia, amechora soko zuri sana kama ishara ya pantoni lililowahi kuzama zamani na wananchi na likaua watu. Ametengeneza soko simple la aina ile ambalo litakuwa na eneo la kupigia picha ili kuvutia watu wanaotaka kupiga picha, kuonekana kwa daraja lile, lakini kuonekana kwa viboko na kuonekana kwa mamba ambao wanaenda kuota jua katika mto Kilombero. Kwa hiyo nashukuru sana, nakushukuru sana wewe na hata katibu mkuu wetu. Nimeambiwa analifanyia kazi swala lile la ombi letu la kupata eneo ya mita 50 lile katika tarafa ya Mang'ula Kona. Nimekuomba sana Mheshimiwa Waziri na namuomba tena katibu mkuu wa wizara mfikirie, kwa sababu mkandarasi yuko site ameanza kutandika lami. Sasa kuna katikati pale kuna eneo linaitwa Mang'ula Kona, barabara imejikunja sana na kunyoosha ile barabara mkandarasi ameshindwa kwa sababu eneo ni la kwenu, anaambiwa zile mita 50 zilizoingia ni za Udzungwa, kwa hiyo hawezi kunyoosha barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba unisaidie, nitafurahi sana ukirudi hapa ukatuambia kwamba tumepatiwa eneo lile na mkandarasi, na waziri wa ujenzi ametuambia wazi kwamba akipata jibu lako anaweza kumwambia mkandarasi akachonga ile barabara. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tulipata nafasi, mimi na baadhi ya wabunge ambao kabla hatujawa wabunge, Dr. Kiruswa na kaka yangu Mwana FA, tulipanda mlima Kilimanjaro mwaka 2019, na tulipofika pale juu tulifikisha picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kama ishara ya kumwenzi kwa mazuri ambayo alifanya katika nchi yetu. Lakini baada ya kushuka katika mlima Kilimanjaro tuliandika mawazo na maoni kwamba wageni wengi wanatoka tunakutana nao kule juu. Ni safari moja nzuri lakini ni hatari sana. Ni safari ngumu. Wanafika pale juu wanapopiga picha kwenye ule ubao pale kileleni, tulishauri kuwa na picha ya baba wa taifa upande wa kushoto na upande wa kulia wa kile kibao kuwa na picha ya rais ambaye yuko madarakani. Naomba wizara wajaribu kulifanyia kazi swala hili. Kufika pale juu si mchezo kileleni. Sasa mtu akifika pale anafika anakutana na maandishi tu yameandika kwamba hongera, umefika juu ya kilele cha juu zaidi ya Afrika. Sasa ingekuwa na zile picha ya baba wa taifa na rais ambaye yuko madarakani, ingekuwa jambo zuri sana kwa utambulisho wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepanga pia na baadhi ya wabunge na tutamwomba Mheshimiwa Waziri atusaidie kwamba mwaka huu Mungu akipenda tutapanda tena mlima Kilimanjaro. Tutapandisha picha ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuionyesha Afrika na kuiambia dunia kwamba Tanzania inathamini wakina mama, inapenda wanawake na kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo wale wabunge ambao wameagana na nyonga zao wako tayari kupanda mlima Kilimanjaro wanione, tuliongeze lile group ili tupande pale juu tufikishe picha ya Mama Samia pale juu kileleni. Mheshimiwa,
Mheshimiwa Asenga, mimi mwenyewe nishapanda huo mlima, wala huna haja ya kuagana na nyonga. Waheshimiwa wabunge, mjiandae tu, hata ambaye nyonga yake hawajaagana anao uwezo wa kupanda mlima.
sawa sawa. Yeyote ambaye yuko tayari apande, tupande wote mlima Kilimanjaro na tufikishe picha hiyo Mama Samia, kumuunga mkono kwa mambo mazuri anayofanya katika nchi yetu na hususan mambo yale ambayo yanaongeza sekta ya utalii kwa ujumla na kuondoa zile dhana potofu potofu. Mheshimiwa Waziri, naomba nikudokeze jambo moja. Nimekuwa nikipata message nyingi sana kutoka kwa kiongozi wa wavuvi wa Ifakara anaitwa Shaibu Majiji. Baadhi ya askari tena wameanza kunyanyasa nyanyasa wavuvi kinyume na maelekezo yako. Ulielekeza wavuvi wale wakienda kuvua wavue kwa utaratibu kule kwenye maeneo ya hifadhi, wavue kwa nyavu zinazotakiwa, wavue samaki waondoke nao, wasijenge, na walikubali kufanya hivyo na walifurahi ahadi yako ya kujenga soko. Sasa kuna maneno maneno yameanza, kwa hiyo naomba ulifuatilie hilo uone namna gani hao askari wetu wazuri wa TAWA ambao wengine uliwapandisha vyeo wanaweza kusimamia maelekezo yako vizuri. Mheshimiwa Waziri, zingine tunaloliomba sisi, ukivuka daraja la Magufuli kuna eneo linaloitwa Limaomao, liko karibu zaidi na mbuga ya Nyerere na zamani Selous. Tulikuwa tunaomba wizara yako ifikirie namna ambavyo mnaweza mkaweka geti pale, kwa sababu ni njia rahisi sana ya game drive ya kuingia Nyerere na kwenda Selous, na itakuwa imeongeza mapato yetu. Kwamba ukivuka daraja la Magufuli pale kushoto kuna njia zamani ilikuwa inatumika kwenda mbuga ya Selous ambayo sasa hivi ni Nyerere. Kama tukipata geti pale itatusaidia kuchangamsha mji wetu wa Ifakara na jimbo letu la Kilombero. Lingine Mheshimiwa Waziri ni tembo. Ukivuka daraja la Ruaha unaanza jimbo la Kilombero, kilomita takriban 35 unapakana na mbuga ya Udzungwa. Mbuga hii ya Udzungwa ina tembo wengi sana na ni hifadhi yetu, na mimi naelewa concern yenu ya kulinda hifadhi yetu kwa sababu sio mali yenu, ni mali yetu sisi sote wananchi. Kuanzia hizo kilomita 35 tembo wanavuka kutoka Udzungwa wanaingia chini upande ambao wananchi wanaishi. Changamoto ni kubwa kweli kweli. Na waomba muwapatie askari wale zana ili waweze kufika kwa wakati maeneo ya wananchi kuwafukuza tembo wanavyoingia mara kwa mara. Najua kuna issue ya ushoroba na kwamba mmejenga daraja pale kama serikali na kuhakikisha mnapitisha tembo, kwamba wale tembo wanaenda kusalimiana, yani kuna mashemegi wako Udzungwa, kuna wake sijui wako kule Nyerere. Kwa hiyo wanapita kila mara kwenda kusalimiana huko, kama alivyosema naibu waziri, mmetengeneza njia maalum chini ya daraja, mmejenga kwa daraja zuri kwamba wanavuka, mnawatengenezea fence. Tunaliunga mkono jambo hilo, lakini kwa kweli kwa dharura sasa hivi askari wetu wale wanatakiwa kupewa magari, kupewa mafuta, wafukuze tembo. Juzi nimeenda kwenye msiba pale, tembo ameua mtu pale. Na issue sana sio fidia ndogo, fidia kubwa. Ni mbinu gani tunafanya kuhakikisha tembo hawaui watu? Tembo anapita kwenye njia yao, akikuta banda la mtu la udongo, anaishi humo ndani, anagonga, anaenda mbele huko, anaenda kula mpunga. Na tembo wanapenda mpunga kweli, Mheshimiwa Waziri. Sasa wasije wakatutia njaa kule tunakoenda. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana, nisiseme mengi. Mimi nataka kuomba waheshimiwa wabunge hapa watusaidie tupitishe pitishe hii mambo ili tupate lile soko na ile issue ya Mang'ula Kona. Nakushukuru sana, asante sana.